Ya kipindi yetu ilishia wapi ya mwisho pale Mark akiwa pale hospitalini akimpatia yule msichana wa Sharon pesa kiasi pale. Anyway, ikaishia hapo. So leo tunaanzia wapi mtu wangu wa nguvu? Leo tunaanzia pale tunamuona nani? Tunamuona Naomi anaingia kwa nyumba kama amekasirika. And before aingie kwa nyumba tunamuona mzee wake pale Richard mazee leo amesema ameandaa dinner pale, so alikuwa anajaribu kuweka pale kwa meza, akaweka kwa table yake, akaweka kwa table ya mrembo yake. So kidogo akaona kwa mlango kuna mtu anakuja, akaenda akasimama kwa kiti pale, alitaka kama gentleman mazee kumrudishia kiti nyuma mke akae, lakini bila alikuja pale Naomi ana hasira, kumbuka imemchemkia kutoka pale kwa Alphonse imemchemkia baada ya Alphonse kujua siri yake yote. So kuingia pale kwa nyumba Richard anamwambia Naomi, juu alikuwa anampita anapita anaenda pale bedroom pale, akamwambia vipi, mbona unapita hivyo? Akaambia nimechoka, achana na mimi. Akamuuliza vipi, na si tuliongea kwa simu, ulikuwa sawa, ukiniambia unaenda sijui kazi mzuri nini nini, what happened? Akaambia nimechoka, I'm tired na nimekasirika, sitaki kuongea. Akamwambia please, shida iko wapi? Eh? Huyu Alphonse amekufanyia nini? Hmm? Jina ilikuwa nani? Ilikuwa nani? Alphonse huyo. Amekufanyia nini? Hmm? Nini imehappen huko? Akamwambia Richard, uache kuniuliza maswali na usijaribu kuniuliza maswali. Sasa akamuuliza okay, nisikuulize maswali. Kwa nini nisikuulize maswali? Akasema siku yake imekuwa mbaya sana. Siku yake imekuwa mbaya. So akaona Alphonse anaanza kuuliza sana. Okay, not Alphonse, akaona mzee wake anaanza kumuuliza sana huyo Richard. Akaamua kudanganya, akamwambia tu ni vile nimetoka huko nikakuja nikapata barabara kuna jam. Kuna jam hatari sana. So Richard akamwambia really? Kuna jam? Uko sure? Akamwambia nilipata kuna jam, hata niko na bahati sana sikupata ajali kwa barabara na hiyo gari. Hmm? Oh, akamwambia anyway, by the way kuhusu gari. Wewe ulienda kutoa pesa kwa joint account. Si ndio? Ile ambayo tulisikia nani aliongelea pale. Wewe ulienda kutoa pesa kwa joint account ukanunua gari bila kuniambia, na hiyo joint account ilikuwa tulipe nini? Ilikuwa tununue nayo nyumba bila kuniambia. Why? So Naomi akamwambia Richard, unataka tuongelee story? Hmm? Unataka tuongelelee hii story saa hizi? Akamwambia yeah. So Richard akamwambia vipi? Wewe unataka mimi ninyamazie hii story wakati wewe umeenda ununue gari? Unataka ninyamazie? Hmm? Na ni pesa zetu pale. Akamwambia sikiza na ujiangalie vizuri sana. Huyo ni Naomi sana anamwambia Richard, jiangalie mzuri sana. Hiyo account nusu ya pesa ambayo iko hapo ni yangu. Kwa hiyo yako nusu bado ni yangu. Wewe unaweza save pesa kama hiyo? Hebu jiangalie vizuri. Na naweza nunua gari nikitaka, hata gari ingine. Pesa iko hapo ni yangu. Richard akanyenyekea akamwambia ni sawa, sitafungua mdomo wangu tena kukuuliza anything, unaweza fanya chochote unataka. Akamwambia ya. Ebu niruhusu, huyo sasa ni Naomi, niruhusu niingie ndani nikaoge, ni refresh kidogo na nitoke niende nione Neema for a cup of tea. Kama unataka kwenda na mimi ni sawa. Na akachomoka akamwacha. We Richard ndiye anakipitia. Sasa hasira yote huko inamwagika kwake. Kwani yeye vipi? Anapata pesa kiasi gani? Kwani wanamtumia hivi? Anyway, tutakuja kujua kwa nini inakuwa hivyo. Anyway, na kutoa pale kidogo. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Mark. So kwa Mark pale tunamuona Mark anaingia pale kwa room yake pamoja na Kate. So anamwambia Kate, Naomi na pamoja na Richard wanakuja huku. Wanakuja kututembelea. Na mimi nataka kumwambia kuhusu wewe na Tom. Kate akamwambia hapana bwana. Hapana. Una joke kama unasema nini? Akamwambia no, I'm not joking. Nataka kumwambia. Akasema hapana. Ukimwambia hivyo hakuna tena siri hapa. Akamwambia hakuna. Richard ni lawyer na Richard ikimwambia anything ya siri hawezi. Akamwambia hapana, Richard ni bwanake Naomi. Atamwambia tu unajua huyo mama. Akamwambia sikiza, Naomi na Richard ni watu wawili tofauti sana. Of course, na tena hata hivyo Richard ni lawyer. Amejifunza kuficha siri sana. So hakuna vile atafanya nini, atamwambia na mimi mwenyewe ndiye nitamwambia, nitamuelezea. So Kate pale anamwambia haki, hapana, usifanye hivyo, but this time round ni kama Mark ameamua sasa kutoa siri, kuanza kufungua siri nje kidogo. So akamwambia vipi? Akamwambia mimi nitamwambia. So nakutoa pale kidogo, nitakuwa nakurudisha pale, na kutoa pale kidogo na kupeleka kwa wale mabrothers wake nani, Kate. So wale mabrothers wake Kate walikuwa pale kwa restaurant pale pamoja na mzee fulani. So kidogo mzee akamwambia, nyinyi mnafikiria Nairobi ni kidogo sana mahali mnaweza pata mtu tu hivyo? Vijana kusema hapana, huyo lazima tutampata. Lazima tutampata. Kwanza vile dad ako na connection Nairobi, lazima tutampata vizuri tena sana.
So kidogo akamwambia huyo mzee, akamwambia okay, ni sawa kama ni hivyo, haina shida. Haina shida, nyinyi mng'ang'ane, but kuna watu wawili pale hapo walikuwa wanawaangalia kisirisiri, wamejificha ficha pia pale. Tutakuja kujua pia ni akina nani pale. So na kutoa pale kidogo tena na kupeleka pale kwa Tom. So Tom amebaki na ile kijipicha ya mtoto yule pale, picha ambayo alipiga pale kwenye ni scanning ama nini pale. So alikuwa anaangalia pale akiongea pale akisema my daughter nini pale. So akiwa pale anaendelea kuangalia hiyo picha, akachukua simu akapigia babake. Tukasikia anasema hello dad, unakuaje, ukoje? Mimi nilimanage kupata nani? Nilimanage kupata Kate. Okay, so nilipata Kate na tuko pamoja. So kama alimuuliza mko wapi? So yeye akamwambia hapana, si tuko mahali fulani tu, but tuko poa. Akauliza mko fiti? Akasema yeah, tuko poa kabisa. Akasema hivyo ni vizuri basi. So kidogo akamwambia hey, anyway dad, nilikuwa nataka kukuambia ambia pia mom kwamba Kate na mimi tu tunatarajia mtoto mazee na ni dem. Mzee kama pale alimencourage kwa sababu tulikuwa tunasikia tu akisema amen amen amen, kama kuna vitu words alikuwa anamwambia pale. So kidogo kidogo pale tunamuona, tunatoka pale kidogo tunaenda pale kwa Neema saa kwa Mark pale nyumbani tunamuona Naomi amefika pamoja na mzee wake Richard wamefika pale, tunaona wanaagiana pale kidogo kidogo. So wakiagiana hivyo pamoja na Naomi na Neema, Kate akakuja na slippers pale, akazirusha chini ya miguu ya nani? Chini ya miguu ya Naomi. Akamwambia hizo, akamuuliza hizi ni za nini? Akamwambia hizo utazivaa. Akamuuliza nani azivae? Kwani nizivae na si zangu? Akamwambia ni kwa sababu hapa hatuingiangi na viatu. Hey, so yeye akazirushanisha huko na Mungu na akaambia Kate, hapa ni Nairobi, si huko mahali ulitoka. Na Mark alikuwa hapa hapo hivyo. Akamwambia ni sawa. Mark akamwambia sasa ni sawa. But hapa hawezi ingia na hizo viatu, hapa ni kwetu. Sawa sawa, hapa ni kwetu. So aliamua kutoa hiyo viatu na Mark akamwambia Kate, hebu toka nitahandle hiyo story. Akamwambia vaa hizo viatu. Akavaa, kuvaa pale akaketi chini, tujamuona Richard pale. So akaketi chini, Neema akamuuliza naweza kuletea nini, coffee ama nini? Akamwambia coffee. So Neema akatoka akaenda wapi? Akaenda kitchen. So Naomi pia akakaa hapa kidogo na Mark kidogo, wataka kuongeleshana, wataka kuangaliana. Naomi naye pia akaamuka akafuata Neema pale kwa kitchen. So tunamuona Mark kwa simu ni kama anapigia mtu simu pale, anatafuta contact fulani, ako anapigia mtu pale. So Mark kupiga hii simu, kumbe alikuwa anampigia Richard. Akamwambia Richard, nilikuwa nafikiria unakuja na Naomi, Naomi yuko huko. Akasema ya, ningependa kukuja lakini nilikuwa nimechoka. Akamwambia ni sawa. Akamwambia mazee, nilikuwa na issue, kuna kitu nilikuwa nataka tu discuss kidogo but ni kitu private hivi kiasi. Ni mambo ambayo inahitaji mtu kama wewe ambaye ni lawyer. So akamwambia ni sawa, haina shida. Akamuuliza so okay, tunaweza onana kesho basi. Akamwambia ni sawa, ni sawa wewe tuonane kesho tuongelee. Ni sawa. So na kutoka pale na kurudisha pale kitchen pale tunamuona nani? Tunamuona Naomi pamoja na Neema. Kumbuka Naomi amekuja tu kuinvestigate story zake. Sasa amekuja pale akauliza Neema, Neema nikuulize ule Alphonse huko mahali alienda kufanya kazi, yule ni bwanake ya huyo mama ama ni nani yake? Neema akamwambia hapana, si akimuita kitu kama sister hivi. Akamwambia oh, sasa inamaanisha ni sister yake. Hmm? Inamaanisha ni sister yake. Akamwambia Neema akamuuliza na mbona hii story unaifuatilia sana hivi, kuna shida? Akamwambia hapana, ni vile huyu jamaa tu alitokelezea tu hivyo tu, na akatokelezea kwa farm hivyo tu. Akamwambia yeye ako hapo kwa sababu tu yeye ni client wa nani? Ni client wa Mark. Akamwambia hapana, kwani mtu anaweza tokelezea tu straight hivyo kuja tu kwa shamba kama hiyo? Kuna shamba zingine kubwa kubwa mzuri sana kushinda hiyo, farm big big kushinda hiyo, kwani akakuja tu hapo? Hapana, kuna kitu. Na huyo jamaa kwanza ni ako very rich, so kenye nakwambia, stay away from that guy, stay away from him. Kumbuka anajaribu kumtoa kando kwa sababu anajua huyo msee anajua siri zake zote, so anajaribu kumwambia stay away from him. So nitakuwa na kutoa pale kidogo na kurudisha pale sitting room, amerudi pale sitting room pale. So kidogo Jojo ni kama Jaden amemwambia maziwa anataka waende out kidogo. So alikuwa akamwambia anataka enda out. So Jojo akaamua kwenda kuuliza mamake mazee. Akamwambia mazee nataka kwenda out na Jojo. Sasa Naomi alikuwa hapo. Akauliza kwenda out na Jaden. Jaden kijana mgani ule wa fundi? Hmm? So anaita Jaden kijana wa fundi. Yule kijana wa fundi, hapana, mimi nilikwambia vipi, nilikuongelesha, tafuta at least mtu ako suitable for you, mtu anakukaa kama wewe. Sasa Neema akamwambia pale, stop it, mimi ndio mamake na najua kitu mzuri kwake.
So nani akasema thank you, Jojo akasema thank you na akarudi pale bedroom kwake sasa. So Maka alikuwa pale pia kidogo. So Naomi akamwambia Naomi, sasa ukifanya hivyo na huyu mtoto fall in love na nani? Na huyo kijana. Wewe utasikia iko sawa. Neema akamwambia, mimi najua Jojo, Jaden ni kijana mzuri na ako na nia mzuri kwa Jojo. Na hata hivyo in near future wakikuwa na kitu haina shida. Jaden ni kijana mfiti, tena kijana mpoa sana. Na ni kijana hana mambo mingi. Ya kama kutakuwa na kitu ni sawa. Maka akaboeka tu akatoka akaenda. So nani akasema okay, sikusema kwa ubaya, sikusema kwa ubaya. So nakurudisha pale ndani tunamwona George anapigia Jaden. Akamwambia Jaden, mambo fiti. Akamwambia mama amekubali. So akamwambia ni sawa, kama amekubali hivyo ni fiti. So nitakupeleka. Akamuuliza hebu niibie siri mazee, unanipeleka wapi? Akamwambia siwezi kuibia siri, hiyo ni surprise. So nikuibia siri mazee itakuwa noma. So akamwambia niambie tu kidogo. Akamwambia hapana. Akamwambia so akamuuliza so nataka nivae aje? Akamwambia wewe vaa tu kitu yote warm. Akamwambia sasa inamaanisha ni nje ya town. Akamwambia hata wewe si mjanja, but ni kitu mai tamani, ni kitu ni dream yako. So akamuuliza dream yangu unajuaje dream zangu? Akamwambia usijali, utajua tu. So tunamwona mtoto pale mapenzi ni kama inamtake crazy kabisa pale, anapanda kwa kitanda manzee. Wa, anasema hey my dream, nitajua tu. Anyway, na kutoka pale kidogo. Kumbuka Maka alitoka pale akaenda pale kitchen. So alikuwa pale anakunywa tu kofi yake pale kidogo kidogo kidogo. Naomi akaingia, Neema akaingia. Neema kuingia akamwambia finally Neema, Naomi ameenda. Akamwambia mazee huyu beshte yako mimi huwa simuelewi, mimi huwa ananiboss sana. Yaani anakujanga 10 minutes, lakini hiyo 10 minutes anakuanga amefuruga kila mtu. Yaani kila mtu anakuwa ameshamfuruga. Kwani huyu beshte yako ni beshte aina gani? Neema pia akamwambia anyway sometimes huwa simuelewi pia, huwa simuelewi but ni mtu mzuri. Akamwambia na mbona kwani wewe ndiye peke yako rafiki yake peke yake? Akamwambia sijui kama ni mimi rafiki yake peke yake, lakini vile mimi tumelelewa na yeye tukiwa wadogo sana. Akiwa mdogo tukiwa wadogo pale, wakiwa majirani yetu. Okay, Mark akamuuliza ni nini inakufanya unasema huyu yeye ni mzuri? Akamwambia ni vile tulizaliwa nini, tulilelewa place moja, tukaenda shule moja. So wao walikuja tukaishi sehemu moja, walikuja wakaishi sehemu mahali sisi tunaishi, baada ya my mom kupass na cancer. Pia alikuja pia alikuwa anaraiziwa na magrandparent wake, baada ya mamake aliingia pale kwa maji kwa kuogelea kidogo, baba kwenda kumuokolea watu, hivyo ndo walienda. So tukasoma shule moja, college moja. So mimi nikatoka nikaenda university, yeye akapata kazi pale kwa bank. But kitu mimi moja mimi najua kumhusu yeye, aligrow kwa ile familia ya chini sana nini, so vile alipata hivi kidogo anakaa kibosi bosi kidogo. So ndio manake hivyo tu ndio mimi namjua, lakini siwezi nikamwachilia tu hivyo tu haraka kwa sababu ni mtu tumelelewa pamoja. So siwezi nikamwachilia hivyo haraka vile unafikiria hivyo. Mark akasema okay ni sawa. So kidogo Mark akamwambia anyway, nilikuwa nimemiss kuchat yetu vile tunabonga hivi. Neema akamwambia really? Akamwambia yeah. Akasema I don't know how to put this one but mazee nilikuwa nimemiss tu sana kubonga kwetu vile tunabonga hivi. Yeah, Neema akamwambia mazee ni ukweli. So Neema akamwambia lakini bado unajua mimi na wewe tumejuana mazee muda mfupi sana, vile tunakaa ni kama watu tulijuana kutoka kitambo sana. So Mark akamwambia by the way ni hivyo hivyo ndio marafiki hukua. Hivyo ndio marafiki hukua, hivyo ndio marafiki build trust. So Mark akamwambia by the way, acha nikwambie, sijui nitasemaje but mazee mimi na feel kama ni ule msee mwenye naweza mheshimu, mwenye naweza trust sana. Neema pia akamwambia mazee, mimi sana, mimi ndiye nakutrust na nakuamini sana. So kidogo akamwambia Neema akamwambia but vile tu mimi huwa nakukosea, akamwambia hapana, usiseme hivyo. Ni vile tu mimi huwa nakukosea, akasema usiseme hivyo. So Neema kidogo vile ameona ni kama wameanza kuvutiana kidogo wakibonga pale, karibu aropoke aseme kuhusu nani? Kuhusu Kate. Sasa akakumbuka vile Kate aliambia nani yule jamaa, mazee nita create time fiti tukuje tufanye nini? Tukutane. Nita create time tukuje tukutane. So akataka kumwambia, so akaifikiria sana chini. Mark akamwambia Neema, unataka kuniambia nini? Of course Mark akili yake anajua ama huyu mtu anataka kunifungukia roho bwana at least. But mawazo yenye Neema ako nayo ni ya nini? Ni ya kwamba anataka kufungua siri tu kuhusu nani anamcheat. But hakuweza kusema Mark akamwambia naona kwa uso yako kuna kitu unataka kuniambia lakini unaogopa. Akamwambia anyway, Neema akamwambia anyway nimechoka, wacha tu niende nikalale. Na akatoka akaenda. Mark akabaki pale.
So kipindi yetu itakuwa inaishia hapo siku ya leo, mtu wangu wa nguvu. Kumbuka mambo inazidi kuwa moto tena kabisa, mambo inakuja kuwa shwari tena kabisa. Kama huja subscribe pale unaweza subscribe, alafu tuone mambo inakuwaje. Kipindi yetu imeanza kushika chini tena kabisa. Ili kwa kuwa wa kwanza kutazama hizi update unaweza subscribe hapa, alafu itakuwa vizuri tena sana, mtu wangu wa nguvu. Of course kama kawaida I go by the name Presenter B, but account yetu tunaitumia BTV Kenya 026, watu wangu wa nguvu.